Isaka, Mungu wa Yakobo. Ni siku tukufu na ya ajabu iliyobarikiwa, iliyojaa neema na baraka za ajabu. Tunamshukuru Mungu aliyetuamsha siku ya leo kuiona kwa mapenzi ya Mungu. Sisi watumishi wa Mungu, kama watumishi wa Mungu, kila siku tunapoamka, kila siku tunapoamka lazima umshukuru Mungu, kwa sababu kila siku Mungu anayokupa Mungu inakuwa ina neema ndani yako, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa ushindi. Lakini siku zote katika utauwa wa maisha kama wa maisha, lazima uwe na mfumo wa kumuishi Mungu kama Mungu. Huwezi ukampendeza Mungu wetu kama humpendi yeye, kumwabudu Mungu kama Mungu. Hata Mwalimu Yesu wakati zamani za mababa alisema tujenge mfumo wa kumtafuta Mungu wa mbingu na nchi, kwamba Mungu wa mbingu na nchi tunamtafuta. Kwa nini tunamtafuta Mungu? Kwa sababu yeye ni Mungu aliyetuumba. Mungu tunapomtafuta yeye aliyetuumba, basi yeye anatubariki katika nyanja zote, kwa sababu siku zote mfumo wa Mungu kama Mungu anapenda wale wamtafutao. Anasema wale wanitafutao kama fedha, wale mioyo yao naipenda mioyo yao, kwa sababu mioyo yao inakuwa nuru ya ulimwengu. Na siku zote ukishakuwa mtumishi wa Mungu, unakuwa mtaua wa Mungu, unakuwa unazitangaza sifa za Mungu duniani. Kwa hiyo wewe unakuwa kioo cha dunia, kwamba watu wanajivunia sifa kwamba wewe ni mcha Mungu. Na siku zote sifa ya ucha Mungu ya kwanza ni mtu yule ambaye unakwenda katika kanisa kumtafuta Mungu wa mbingu na nchi. Na siku zote katika mfumo wa maisha huwezi ukasema kwamba utamuona Mungu kwa njia nyingine au tofauti, lakini Mungu lazima umuone katika nyanja mbalimbali za kumtafuta Mungu. Na siku zote Mungu anasema anapendezwa na ile shauku ya kumjua yeye kwanza, kwa sababu ukisoma katika Hosea 6 na ule mstari wa 6 anasema na sitaki sadaka ila nataka mnijue mimi kwanza. Yaani Mungu anataka tumjue yeye kwanza, Mungu wa mbingu na nchi, kwa sababu siku zote Mungu wa mbingu na nchi kumjua ndio atakufundisha sheria na utaratibu wa kumwabudu yeye kama yeye, kwa sababu kumwabudu Mungu kuna kanuni zake na sheria zake. Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mwanzo inasema Baba Ibrahimu, wakati Mungu kamtokea aende ile nchi ambayo ilitakiwa aende kwa imani, lakini Baba Ibrahimu alitoka kwa imani, alienda. Kwa hiyo pale Baba Ibrahim unapata utauwa wa Mungu kwamba yeye alikuwa ni mtu alimtegemea Mungu katika maisha yake yote, kwa sababu siku zote Baba Ibrahim alitoka katika nchi yake ya baba yake ya Tera, nchi ya Ukalidayo, akaenda nchi ambaye hajui anayepasa aiende. Lakini unaona imani ile ya Baba Ibrahim, kwa sababu Baba Ibrahim alikuwa ni mtu wa imani tangu tangu tangu. Kwa hiyo ile Baba Ibrahim, Mungu anasema watumishi wake anawajua tangu wangali matumboni kwa mama zao, anawajua watumishi wake. Kwa sababu ukisoma katika Yeremia anasema, Yeremia, nilikujua tangu ungali tumboni kwa mama yako nilikujua. Kwa unaona siri za Mungu kwamba anawajua watumishi wake tangu wangali matumboni kwa mama zao aliwajua. Kwa hiyo siku zote Mungu kama Mungu, sifa za Mungu, ukishafika nyumba ya ibada lazima umtolee sifa. Ndio maana tunaposema lazima kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu Mungu anapendeza wale wanaojiachilia mioyo yao kwa Mungu, wanamtukuza Mungu, wanamuhimidi Mungu, wanamuimbia sifa za moyo. Tunaposema sifa za moyo, zile zinazotoka katika moyo wako, kilindi cha nafsi yako, ndani ya moyo wako. Kwa hiyo Mungu pale anakuwa sifa za utukufu wake, kwa sababu siku zote Mungu kimsifu yeye anacheka na kubariki katika nyanja zote. Yaani Mungu unaposema anakubariki, kwa sababu baraka, unaposema baraka ni muungamanisho wa furushi fulani limejaa vyote ndani ya baraka, kwa sababu baraka ni mnyumbuluo wa vitu vingi ambavyo viko ndani ya baraka, kwa sababu siku zote baraka unaipata pale unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, naye Mungu ataachilia neema ya ajabu ambayo iko ndani ya maisha yako, kwa sababu siku zote wanadamu tunakuwa wanadamu tunapoishi katika dunia hii, watu tunakuwa tunajidanganya, kwa sababu siku zote unaweza ukawa unaishi katika maisha ya kawaida, unaishi katika utauwa mbalimbali, lakini siku zote unakuwa umuishi kama Mungu. Lakini siku zote Mungu ni wa kanuni, Mungu ni wa sheria, Mungu ni wa utaratibu, kwa sababu siku zote katika maisha yako yote lazima ujenge mfumo. Unaweza kusema mfumo kwamba Mungu anataka wale watu wanaomwabudu katika mfumo ule Mungu aliyouweka tangu Ibrahimu, aliyoweka tangu Musa. Ile ni mifumo aliyoweka Mungu. Ndio maana siku zote mifumo, Torati Musa, ina maana Mungu alimpa Torati Musa. Ile Torati tukaihamisha, sasa hivi tunasema Biblia tukufu na takatifu, ambayo ni kitabu cha Mungu, kwamba kile ndio ni hazina ya Wakristo, kwamba maarifa yote, fikra za Ukristo ziko mle, Mungu amewekeza mle, kwa sababu siku zote ukitaka umjue Mungu lazima uwe msoma neno, msome Biblia, kwa sababu neno ndiyo Mungu, neno ndiyo Kristo, kwa sababu Yesu anasema yeye ni neno, naye neno alikuwako tangu Tangu neno, kwa sababu neno ndo msingi wa Mungu, wa wacha Mungu wote duniani. Unaposikia neno ndo msingi wao, kwa sababu siku zote Mungu anasema natakiwa unijue mimi. Kwa hiyo tunaposema kumjua Mungu, lazima uwe na mfumo wa kumuishi Mungu, wa kumsoma neno. Lazima uwe msoma Biblia, ulitafakari Biblia, uiishi Biblia. Pale ukiishi Biblia kwa kanuni na Mungu na sheria na utaratibu, ndio pale utazijua siri za ufalme wa Mungu. Na siri za ufalme wa Mungu tunakwenda katika mimbari tukufu takatifu zile ambayo amekulizia Mungu uende, ambao unakopenda wewe kuabudu kule, ndio Mungu kaweka maarifa kwa makuhani. Na yale maarifa Mungu aliyoweka kwa makuhani, ndio Mungu ameenda ameziwekeza kule baraka kwa makuhani, kwamba tukienda kwa makuhani, makuhani wakituombea rehema kwamba nuru za uso wako zikuangazie, ina maana pale ndo anaachilia baraka ya Mungu ndani ya maisha yako, kwa sababu siku zote mfumo wa Mungu ana kanuni, lazima makuhani waseme neno. Wakisema neno, ndo Mungu analitimiza lile neno kwa ahadi zake alizomwahidia mwanadamu. Kwa hiyo unaona Mungu wetu ni Mungu wa ahadi, Mungu ni wa kanuni, Mungu ni wa sheria. Lakini ukishamjua Mungu pale ndo unajenga mfumo sasa wa kumtolea Mungu sadaka tukufu na takatifu, kwa sababu umeshamjua Mungu. Kwa sababu Mungu wetu anasema anajibu kwenye sadaka. Ukishangaa Baba Ibrahim wakati amemtolea mtoto wake Isaka, unashangaa pale sasa Baba Mungu wa mbingu na nchi akamtokea Baba Ibrahimu akasema, sasa Baba Ibrahimu, imani yako nimeijua, nimejua kwamba wewe unanicha mimi. Kwa sababu pale Ibrahimu ile imani aliionyesha kwa Mungu kwamba yeye Mungu anamcha yeye. Kwa unaona kanuni za Mungu na sheria, ukimwabudu katika roho na kweli, ukiwa mtoa sadaka, ukiwa unamwabudu, ndio pale sasa Mungu anakuwa sifa kwako ndani ya maisha yako. Kwa sababu siku zote na washauri wote watu, binadamu wote, uwe na mfumo wa kumwabudu Mungu. Sifa za Mungu zitatawala katika maisha yako endapo utakuwa na kanuni na utaratibu wa kumwabudu Mungu, kwa sababu siku zote maisha yoyote yale lazima uwe na mfumo wa kumtegemea Mungu wa mbingu na nchi. Ndio mkono wa Bwana utasimama na wewe. Ukisoma katika Yeremia 33 na ule mstari wa 3 anasema niiteni nami nitaonyesha mambo magumu na makubwa msiyojua. Hayo magumu na makubwa tusiyojua ni yapi? Ni siri za ufalme wa Mungu ambazo zimejificha. Hizo ndio tunatakiwa usijue. Sasa Mungu uende katika mimbari tukufu na takatifu, makuhani wa kufundisha zile siri za ufalme wa Mungu ambazo Mungu kazificha kwa makuhani, kwa sababu uwe na utaratibu. Sasa ndio tunavyosema kwamba utaratibu ni mfumo wa mwanadamu kwenda katika zile mimbari tukufu za Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Baba, tunalishukuru neno lako. Baba, tunakushukuru kama wewe ni mwema. Asante kwa hazina hii ya utukufu na ya uzima. Wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu. Utupe siri zako na utukufu wako na maarifa yako katikati ya wanadamu na wafalme. Wewe ni Mungu wa ajabu. Tunakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa maana wewe ni Baba wa vita, Mungu usiyeshindwa. Asante kwa maana wewe ni Mungu unayetuwazia mema. Baba, ninakushukuru kwa moyo wangu wote, nikisema wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu milele. Ni katika jina la Yesu nimeuliza machache kunikiamini Mungu wa milele una sisi kwa utukufu wako. Amen.